Elekea kwenye sehemu ya kupigia kura na upige kura yako kwa siri.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, pamoja na dunia kwa ujumla, tuna utaratibu wa kuwachagua viongozi wetu wa kitaifa, lakini mwisho wake tunabaki kulia, mwisho wake tunabaki kulaumu. Ndugu zangu, ningewaomba leo tumchague kwanza Yesu awe kiongozi wa maisha yetu, ndiye atusaidie kutuchagulia kiongozi aliye bora. Tukifanya hivyo hatutalaumu tena. Ninaipenda siku ya uchaguzi, ninaipenda siku ya uchaguzi, siku niliyomchagua Yesu wangu, siku niliyomchagua Baba. Ninaipenda siku ya kupiga kura, ninaipenda siku ya kupiga kura, siku niliyomchagua Yesu wangu, siku niliyomchagua Baba. Mwalulenge, unaona nina furaha, nina uhakika na niliyemchagua. Ningekuwa nimemchagua mwanadamu, ningekuwa na wasiwasi kwamba kuna siku atakuja kustaafu, kuna siku anakuja kuzeeka, kuna siku atakuja kufa. Lakini kiongozi niliyemchagua hafi leo wala hazeki. Oh. Nikiwa na shida mimi, Ukiwa na shida dada, Ukiwa na shida kaka, Ukiwa na shida mama, Ukitaka rais,
Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo.
Ukitaka mbunge, Ukitaka diwani,
Yesu yupo. Yesu yupo.
Ukitaka mwenyekiti,
Yesu yupo.
Uzuri wa kiongozi wetu tuliyemchagua, hana shida kwenye wizara. Wizara zote anaweza, tena anafanya zote kwa wakati mmoja. Wizara ya elimu,
Yesu ni mwalimu,
wizara ya maji,
maji ya uzima,
wizara ya chakula,
mkate wa uzima,
wizara ya mifugo, Yesu,
mchungaji mwema,
wizara ya sheria na katiba, wizara ya usafirishaji, wizara ya wanyama pori, wizara ya afya yangu,
hakimu wa haki, njia ya uzima, ni Simba wa Yuda, ni mponyaji.
Ndugu zangu, chagueni Yesu. Yesu ni kiongozi, ukimchagua hautalaumu tena. Haleluya. Mwalulenge Mkodo, mchague Yesu, ukimchagua hautalaumu tena.